Shilawadu, Shilawadu, nawaona mnakula tu ubuyu. Shirika la wambea duniani Shilawadu lina ubuyu kutoka Zanzibar. Za kunyapia nyapia zinadai kwamba eti ndugu zetu walikuwa wana show weekend hii hapa iliyoisha. Sasa huku na huku, huku na huku, eti Promoter akashindwa kuwapatia mtonyo kwa wakati, wakajikuta eti wamekwama na kushindwa kurudi da huku na huku, wakaripoti tukio. Inasemekana lakini eti ndipo wana usalama wakasema aha, basi Promoter haondoki hapa Unguja mpaka mtonyo wenu ulipwe. Inasemekana lakini eti nikauliza kina nani hao, nikatajiwa Nay wa Mitego, Juma Nature, TID, Baby J, Shilawadu, Shilawadu.
Hello?
Baby J, mambo?
Naam. Poa.
Uko bize wewe? Soudy Brown hapa.
Hello? Nikikusikia sauti yako mimi naogopa Sudi bana.
Ah, Baby J, usiogope. Vipi, uko Zanzibar?
Eh, niko Zanzibar lakini nakuja Dar leo.
Nasikia bwana mmepata changamoto, mkamkaba Promoter wa show.
Bwana, nani kakwambia sijamkaba mtu mimi?
Umemkaba. Ila nasikia katokea mzozo kidogo.
Hamna, tumemdai tu kawaida, lakini sijamkaba. Kawaida tu.
Nasikia mamlaka za Zanzibar zimemzuia Promoter asiondoke na ni Zanzibar.
Sijafuatilia kuhusu hilo.
Kwa jumla anadaiwa kama kiasi gani hivi? Mnamdai?
Siwezi kujua, mimi siri yangu, namdai mimi siri yangu, siwezi kuongea, lakini ni hela kidogo ndefu.
Mamilioni.
Ndio hivyo, ndio mambo.
TID nasikia akamdanda kwenye mabega, akaruka.
Karuka kwenye nini?
Mzee Kigogo si anapigana kumfu.
Ndio hivyo bwana, mitihani kawaida, tunajua, lakini inatokea.
Sasa ilikuwaje nyinyi mmeperform bila yeye kuwapa chenu?
Tulikuwa na mikataba na kama inavyojulikana kwamba mkataba ndio kiashiria tosha cha kuaminisha kufanya makubaliano ya kazi yako. Kwa hiyo tulivyosaini mkataba tulipata hela yetu nusu, na mkataba wetu ulikuwa unasema kwamba baada ya kazi. Kwa hiyo tumemaliza kazi, haikuwa hivyo. Kwa hiyo najua ndio hivyo, ndio mambo.
Ah, nasikia wasanii wengine walishindwa kurudi Dar kwa sababu ya nauli.
Sina uhakika na hilo. Sio bwana.
Ila jamaa sio wa visiwani eh?
Ya, yule ni asili yake ni Kenya.
Kwa hiyo mamlaka zimemzuia asichomoke mpaka kwa ruksa yenu unajua.
Kweli mimi sijalifuatilia hilo sana. Unajua sisi hewallah, kwa hiyo tunaona
Hujapigiwa simu wewe na polisi?
sijapata simu yoyote.
Hello?
Promoter Sebastian, habari yako bwana?
Salama salama.
Unaongea na Soudy Brown hapa Shilawadu.
Yes, niambie Sudi.
Safi. Sasa chief, kuna taarifa za kunyapia nyapia Promoter nimezipata hapa kwamba kuna ndugu zetu huko wamekwama, na katika kudai haki zao ikabidi waende kwenye vyombo vya usalama huku na huku, huku na huku, ndo Promoter ukaambiwa huwezi ukatoka Unguja mpaka umalize mtonyo ama madeni.
Kwanza nani kakupa taarifa hiyo?
Aliyenipatia taarifa hizi anatokea huko huko Zanzibar, siwezi kumtaja jina ila anajulikana kama Snitch mzuri mzuri.
Kwa kweli tamasha imefanikishwa vizuri, watu wote wametenda kazi, wale walikuja, wasanii wote wamefanya kazi, na wasanii wote ule walisainishwa, wote walipewa nusu advance ya mikataba yao. Kuanzia jana ndio pesa zinatafutwa, wanalipwa moja baada ya mwingine ambazo zinazopatikana. Na taarifa ya kusema mie nimekatazwa kuondoka Zanzibar sio ukweli, inabidi uhakikishe, kwa sababu hiyo utakuwa umeripoti kitu ambacho sijapata taarifa yoyote, na kuna mtu yote wa serikali amenikamatisha kunikataza mie kuondoka Zanzibar. So tupewe makini na hiyo ripoti ya kutoka Zanzibar, kwa sababu itakuwa tamko la uongo. Jana wasanii kama 20 wamelipwa, leo bado watu wanalipwa, As we speak sasa hivi tumetoka kumalizana na Nay wa Mitego. Jana tumepatikana naye kwa simu, tumezungumza. Zichwana amemaliziwa, Juma Nature amemaliziwa, na hata sasa hivi huyo TID mwenyewe alipewa advance ile iliyopatikana jana, na leo bado anatumia pesa ingine, na kesho bado watu wataendelea kulipwa.
Hatushindi.
U-Heard.